Hata kidogo tu ni ameisha. Hapana hapa bwana, kama amefanikiwa akajivuta mpaka nje. Ametaka kukaa tu hivi kidogo, akamuona dogo huyu hapa. Kumbe dogo alishatoka saa nyingi kinoma, ameshakaa mahali amejificha, ametulia. Sasa wakafanikiwa mpaka akaingia kwenye room nyingine hapa hivi, akaweka na kabati kabisa pale, amejihakikishia, alafu hao wakaenda kajificha sehemu nyingine. Lakini baada ya muda kidogo wanasikia kelele, kabati linadondoka, alafu bwana chui anaingia pale. Umeona? Yeye anafuata harufu tu. Bibi ni anasali dua zote, anasali sala za toba. Chui akaona mbona kama kuna kitu nakiona hapa. Akawaona bana. Ni hayo meno tu. Bibi sasa hapo hivi akaona hapa tukileta uzembe tutafia hapa hapa. Chui anabomoa bomoa hizo mbao. Ni ana hasira vibaya mno. Lakini kabla chui hajafanikiwa wao kwa wamefanikiwa kuhamia upande mwingine. Umeona? Kwa chui akawa amekosa tena nyama kwa mara nyingine hapa hivi. Ambako amefanikiwa akaingia kwenye chumba kingine hapa hivi akafunga mlango pale vizuri nini kusachi sachi hivi. Bahati nzuri akapata mguu wa kuku, akaweka risasi kadhaa pale hivi, alafu akamwambia mdogo wake, mdogo wangu wewe tulia kwenye hichi chumba usije ukatoka, mimi ngoja nikamwinde huyu chui. Umeona? Bibi akawa amepata ka ujasiri pale kidogo baada ya kushika bastola. Akaingia kwenye friji akachukua nyama afu akaweka vidonge vya sumu, akaisambaza ile nyama kule kote, anamsubiria chui. Bibi amejibana kwenye ukuta na amebana pumzi kichizi yani. Alafu chui iwe hapa hivi. Na dogo naye akawa anachomoa ambaye ajifiche. Dada yake anamwambia tulia huko huko usiende mahali. Saa hiyo chui naye anakuja mitaa hiyo hiyo. Akawa amefika pale, akala nyama ya kwanza, nyama ya pili. Unaona bibi ni anasali kinoma yani. Alafu chui akawa amepita pale pale amempita. Sasa bibi hapa hivi akasema ehe, bastola niokoe. Kushuti hivi hamna kitu. Tiger akamuona, huko kwa hapa kumbe. Akaanza kumkimbiza. Bibi akakimbilia akawa amejificha chini ya meza, afu anamuona dogo lake amekaa kwenye kochi ametulia tu anaangalia TV. Muona sasa, kwa bahati nzuri akawa amemfungia Tiger huko huko dining, alafu akaenda kumchukua dogo, lakini dogo akampiga kofi. Sasa dada mtu akaona huyu dogo ananikorogea, akawa anakimbia pale, na chui akaanza kukuiva naye hapo tu nyuma, hapo nyuma. Akafanikiwa kuingia jikoni akafunga mlango, afu akaanza kuvunja ile dirisha. Chui na yeye yuko kwa hapo nje. Muona bibi kupambana kupambana kweli, akawa amefanikiwa, akatoka mpaka nje huko. Akawa ameingia kwenye gari hapa hivi anataka kuwasha aondoke, lakini akakumbuka amemwacha mdogo wake ndani kule. Huyo bibi akabidi kukaza moyo sasa, akaona hapa hivi hamna mtu wa kumsaidia mdogo wake zaidi yake yeye. Akatoka kwenye gari akaamua kurudi kule kule ndani sasa, iwe mbaya iwe mbaya tu, chui inakuja huko ndani. Akafika pale ndani akachukua mguu wa kuku wake pale, afa akaanza kumtafuta dogo. Uzuri dogo naye alikuwa amejificha mahali hapa hivi, bado huko safe. Amevunja pale fagio, alafu akachukua kitambaa akafunga kwenye ule mti, alafu akamiminia spirit akaasha. Bibi sasa hapa hivi ameamua kuja na mbinu za kijeshi, akawa amewasha moto pale, akawa anamtafuta huyu chui. Hapa na hapa, chui huyu hapa hivi. Huyu bibi akafanikiwa kumpiga yule chui na ule moto. Chui akawa bado analetea noma pale. Bibi akamnyoshea ile bunduki pale, kampiga, lakini wapi, ikawa amemtoa tu kakidonda pale. Chui bado analeta mbaya kichizi yani. Umeona? Bibi akamsogezea mdogo wake kwenye friji pale, na yeye hapo na hapo kaingia kwenye friji pale. Chui akaanza kuleta noma kwenye hiyo friji, ng'ang'ana ng'ang'ana na wewe, lakini bibi akawa amekaza bwana. Wakafanikiwa kujiokoa kama hivyo yani, mpaka kesho yake asubuhi. Umeona pakawa pamepoa nini, ndo anatoka sasa, wanaamini chui ameshaondoka. Sasa wanataka watoke nje wakatafute msaada sehemu nyingine huko hivi, wanakutana na baba wao wa kambo. Umeona? Alivyoona kwanza hivi, yani ni roho ilimuuma kinoma yani, na macho alimtoka kichizi, maana alishajua wameshakufa yani. Kwa hiyo hapa hivi alikuwa anakuja tu kuja kukusanya baadhi ya vipisi vya miili yao akawazika muue na huyo chui, maisha yaendelee, lakini amekuta mchezo umepunduka. Umeona? Sasa pale akamwambia, nyie mmedaisha, nyie mna roho za paka, sasa niko hapa hivi tuone kama na mimi mtanikwepa. Bibi ambaye na mdogo wake Tom na amebaki tu madua, hawaelewi kwa nini mdingi wa kufikia anawafanyia mambo kama haya. Umeona? Pale akawa anamwambia mimi nawamalizia wenyewe, lakini uya Mungu aliwakunia nazi. Mjumbe wa uwawi, lakini aliotuma ujumbe akauawa. Kama ilivyo mchana na kuaga usiku. Na hapa hivi ndo tunafikia tamati ya hii movie yetu tamu kinoma yani. Sasa tukutane hapo kwenye comment. Kati ya 10 unampa ngapi bibie kwa kupambana na chui mpaka amefanikisha? Mimi kama mimi nampa 8.